Mengi unajua. Kuna mmoja aliniuliza sasa kwa hizi ambazo takwimu ambazo zimetoka kwa wachezaji hawa katika mchezo uliopita kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, Kamara akiruhusu goli, lakini kwa upande wa Aishi Manula akiwa hajaruhusu goli.
Yeah.
Tutarajie kumwona Aishi Manula akirejea katika kikosi cha kwanza cha mnyama Simba? Nikashindwa kumjibu mpwa wangu, nimelileta swali kwako.
Naam. Yeah, ni matter of time. Ni matter of time. Muda ni swala la muda. Atarejea kwenye ile position. Kwa mujibu wa watu wa karibu na Fadlu, Fadlu ana appreciate sana uwezo wa Manula na alianza kumfahamu toka akiwa hajaja nchini Tanzania kwa mujibu wake.
Aishi,
Na anafahamu kinachoendelea kuhusiana na Manula, siasa inayozunguka performance yake ndani ya Simba Sports katika msimu huu, lakini anamwamini kwamba ni mtu ambaye ni golikipa kweli. Kwa hiyo kitakachofanyika ni ushindani, atakavyopewa nyumba, bwana, sasa leo zamu yako, ninaamini ndugu yangu huyu atafunga milango rasmi ili nyumba iwe yake. Yani naamini, yani atataka kushow up kitu kikubwa sana. Ukichukua mechi ya juzi, ndani ya mechi ile bado huwezi kumhukumu pia Kamara moja kwa moja kwa sababu kafungwa goli, muda wa goli ulikuwa umefika, alikuwa analindwa na walinzi kwenye muda wa goli ulikuwa umefika.
muda wa goli ulikuwa umefika?
Ya goli kwenye football kwa linaingia, basi ujue muda wake umefika.
Umefika.
Yani kuna juhudi zimefanyika, lakini hizo ndio zimepelekea goli linalo liingia kwa sababu muda wake umefika.
Lakini kwa performance ambayo ameonyesha kwenye timu ya taifa inaonyesha kwamba Aishi Manula amejisogeza zaidi katika nafasi ya kupewa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Na kama mwalimu akifungua makashabrasha yanayomhusisha Aishi Manula, definitely atamchezesha kama top goalie. Yaani umefika kwenye klabu unataka historical background ya mchezaji moja moja, unachukua faili inaitwa Tigana. Hata si academy tu, katika level ya chini kabisa tuna faili ya kila mtu, performance yake tulipomkuta. Tumecheza hapa jana, tulikuwa tunacheza na Azam under 16, tumefungwa 3-2, lakini we are so proud kwa preparation za wenzetu. Sasa vile vijitakwimu vidogo tunavyovikeep kwetu huwa vinatumika kwenye kumjadili mtu. Ina maana sisi tunaweza tukawa hatupo, akaja mwalimu mwingine kufanya kazi na taasisi yetu. Cha kwanza akichukua faili ambalo lina jina la mhusika, anaanza kuona msimu huu nimemtumia kwenye mechi 30 za ligi kuu, nimemtumia 23, 24. Wenzake wanne wameshare hizi game 7 zilizopita. Ndani ya hizo game unaenda kudadavua kiufundi, tulipata matokeo ngapi, clean sheet zilikuwa ngapi, umenielewa? Sasa akirudi Fadlu akamtizama Aishi Manula in terms of historical background, hawezi kumweka nje hata siku moja.
Sawa, lakini historical background inaweza ikawa ikawina kama ambavyo wanapenda kuzungumza mwenye Zahera na vile vile ikafail. Kwa nini tusiangalie current form kwa kuangalia michezo mitatu au minne ambayo amecheza katika timu ya taifa? Kwa sababu record tunarudi, anaweza karudi hata miezi mingapi, miaka mingapi huko nyuma.
Bado ambao yes, mwisho wa siku ita identify talent yake ya ujumla. Ehe, faida ya kurudi kwenye historical background ndani ya Simba, huyu ni kipa mpya. Kwa mfano Aishi upepo wake umechafuka kwenye mechi hususan mbili tu. Umechafuka kwenye mechi ya Tanzania Prisons Morogoro dhidi ya Mbangula, umechafuka kwenye bao 5 dhidi ya Young Africans.
Young.
Imepoteza imani kwa baadhi ya watu, lakini kwenye uwezo wake uko sahihi.